بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف wa ta'ala. Na muntu mfanyo shirki lillahi subhanahu wa ta'ala fi tashri', takuwalazia katika dini ya Islamu. Kasanada iyo yuti'uhum, yani kuwawe na kuwatia, yani radiyan biqawlihim, kuwatia au ulamai na umara, nawe kuwala radhi ka qawli yao, yani iyo ni karka, yani kariha ma anzala Allah, ni chintu subhanahu wa ta'ala, yani mujitu ya ishkizizo chiwaye nakariha, nakhtala qawli ya ulamai na umara, hadha kufrun, iyo ni kufri billahi jalla wa ala. Mujarrad dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum. Yani kana muntu kirihilo Qur'ani, yani teto taa ya ulamai na umara, yani amaliye yonte huwa ibabaete. Lamna ya pili, kuwawe na kuwatia, yani ulamai na umara, yani fi nafsihim, yani kuwawe na kuwatia, nawe na kuitikado karka kalbiyo, kakuwa hukmu ya mujitu subhanahu wa ta'ala ndiyo anfa'u, ndiyo itakinfo, wal ajallu, ndiyo yani ije. O muntu oyo hakufuri, walakini huwa fasiki. Huwa fasiki muntu lamna iyo. Kasani hada watiile ulamai na umara, naye karka nafsiye ka kalbiye na kuitikado kakuwa hukmu Allahi ndiyo hinfo, na ndiyo nkulu karka dunia. Tena ye watiile karka dunia lamna iyo, oyo tena hakadiro kwa dua kwaye lazia karka dini ya Islamu, lakini waye ni fasiki, huwa ni fasiki. Lamna ya tatu, kuwatia naye jahili. Jahili, yani haisi hakadiri kiwa haki binafsiye. Hakadiri kiwa haki binafsiye. Lakini chiwaye hukadira kiwa haki binafsiye kumera, apo huwa pate dhambi chiwaye watiile ulamai na umara. Lakini chiwaye hakadiri kiwa haki binafsi, kanafsiye ni muntu jahili, oyo yani takuwa ni maadhuri biljahli, takuwa ni maadhuri biljahli. Tena taatu waliyul amri, muntu kumtia waliyul amri. Waliyul amri tena nawe ulamai nawe umara, walwao hada waliyul amri. Tena inayo qismu ne, arba'atu aqsam.
Ya kandra kuwatia ma amara Allahu min alibadat, yani kuamurile chintu ya chintu Mujitu subhanahu wa ta'ala kamurile, mathalan jisa adhana ambo sala ya jima ambo sala ya jamaa, iyo chuwao wakamurile lamna iyo au ulamai na umara ni wajibu kuwatia kasani hada wakufaramile chintu katika dini, yani kana kaadhina, kana salatu aljumaa ambo salatu aljamaa, iyo ni katika chintu katika dini ya Islamu. Lamna ya pili kuwawo na kureba yani ma naha Allahu anhu wa rasuluhu min almaasi, yani tambe chiwao na kureba yani chintu cha Mujitu subhanahu wa ta'ala rebelo katika maasi, mathalan kana khamri kana ije kuwawe chiwao wanakamura kambela na khamri juzi kuwawe na kuwatia. Ta'atu bil ma'ruf, iyo taa jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadilo kachintu maarufu, ama chiwaye khamri le maasi kambile enda na khamri ambo ubla wantu, iyo haijuzi kuwawe na mtia waliyul amri na ulamai. Lamna ya tatu yani chiwao wakamurile bita'atin mashru'atin, yani taa ni mashruu lakini sio wajibu. Mathalan kambile le naksaliwa kesho nasaliwa sala ya kulomboa mvula, wantu wonte wanafunge, yani wantu wonte wanafunge, iyo fala tajibu ta'atuhum, sio wajibu kuwawe na kutia, sio wajibu kuwawe na kutia kabisa. Hata iyo taa ni mashruu, siyam ni mashruu, lakini yani fi waqtin yani sio wajibu aslan, yani iyo yani sio wajibu kuwawe na kuwatia, lakini chuawe ifungilile iyo ndiwe yani weni huri hapo tena, sio wajibu iluko. Lakini lamna yani kuwawe na khamura au ulamaina wali amri bima lam yarid bihi amrun wala nahyu, yani tayiko Mujitu takamura wala ntakureba fil kitabi was sunna. Yani mathalan isa muntu chuwaye nakinenda kagari ku ishara, mahala ishara iyo chua ni hundu kuwawe nakusimama, chuwawe ni akhdari kuwawe nakinenda, iyo ni babi hifdhi al-amn, kuwawe na kuhafidha amni na kuhafidha ruhu yo kachiza tuluka aidibu, iyo nayo wa wajibu muntu kuwaye namtia kasani hada, iyo ni katika hifdhu al-amni wa hifdhu yani mujtama kwayo iko nidhamu jawabu izo wa wajibu muntu kuwaye naqtia. Kalmaka hadi qala Ibn Abbas, Ibn Abbas hadi yushaku an tanzila, hadi yushaku an tanzila alaykum hijaratan min as-sama, aqulu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa taquluna qala Abu Bakr wa Umar. Ibn Abbas yani hibru hadhihi al-umma, ni katika turjumani Qur'ani, hadi yushaku yani mataye wawenu wantu yani yo fi hajjat al-mut'a, mataye nakuhadu anna al-mut'a yani fi al-hajj, yani nakuhada ni wajibu kakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye faramilo, na wao nakuhada kakuwa Abu Bakr na Umar nakuhada sio wajibu, na huwa yara al-wujub fi al-mut'a. Yani nakuhada tena kamake matao nakuhado Abu Bakr na Umar nakuhada jisio tena waambile masahaba hadi yushaku an tunzila alaykum hijaratan min as-sama, yani uquba kuzimu Mujitu kushikiza majiwe, tasawaru kushikiza majiwe, yani hiyo ni maana uquba lakum, yani kwani hupisa mbele kauli ya Abu Bakari na Umari na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ambaye tena uquba hiyo Mujitu subhanahu wa ta'ala Mujitu hadi ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, yani ewe wantu mu'mini spiseni mbele, yani mbele ya Mtume na mbele ya Mujitu na Mtume, spiseni mbele, yani hukumu yinu na shar'a yinu spiseni mbele. Kakusajisiyo tena Ibn Abbas angala Abu Bakar wa Umar ni wantu wawili baadhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ummatu Muhammad. Haijuzi we nawe ni muntu Islamu kuwatia Abu Bakar wa Umar khalifa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haijuzi tena. Isa Ibn Abbas naye turjumani Qur'an na kuambia masahaba lamna hiyo na kuambia haijuzi, yani isa tena tukaona watu na kwa madhhabu fulani shekhi fulani na kwa jisi naye chuayo, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar wa Umar haijuzi kutioa na kuwa naye watu wengine tena. Hadithi tena hii mufaida mingi. Awalan yadullu ala tahrim ta'atu al-ulama'i wal umara idha khalafu amra Allahi wa rasulihi bal mujibun lil'uquba, yani ni wajibu kuwawe, yani nakonzani hapa kwa ni haramu mtu kumtia ulamai na umara Chiwao wakhalifile amri ya Mujitu na mtumewe, yani bal huwa wajiba ni uquba ka Mujitu subhanahu wa ta'ala, utasawara kishika majiwe ka kuzimu. Na kwanza nanko apa fadilatu Ibn Abbas wa diqqata fahmihi. Ibn Abbas na kuonyezo fadhila yaye nawe katika hadhi umma na jisai fahamilo iyo dalili ya shar'i wa diqqata fahmi. Na kwanza nanko apa wujubu taqdimu qawli rasuli sallallahu alayhi wasallam ala qawli kulli ahad, ni wajibu muntu kupisa mbele kauli ya mtume ala qawli kulli ahad, kauli ya ayi mtu mwingine, ayi mtu mwingine shokwa kauli ya Mujitu kupisa mbele kauli ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwanza nanko hadithi mukhalafatu hadi nabii mujibun liluquba, muntu chiwaye khalifile hadi ya mtume na sharia ya mtume huwa ni wajibu kushikila kakake uquba, Mujitu subhanahu wa ta'ala kumshikiliza uquba kakuzimu. Na kwanza nanko hapa التحذير من المذاهب والأقوال المخالفة للسنة، yani na kwanza hapa na kutahadharisha kuwawe kulasha madhhabu na aqwali hukhalifu sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam, bal yushaku an tunzila alaykum uquba, utasawara kishkila uquba. Isa tena haijuzi kuwawe na kuhada madhhabu fulani, mi madhhabu ya ni fulani, tabarasha fulani, haijuzi lamna hiyo. Na kuonzo tena hadithi hii kasani hada chiwawe na kukhalifa amri ya mtume sallallahu alayhi wasallam na khalifa amri ya Mujitu, kuwawe na kurasha madhhabu fulani haijuzi katika dini ya Islamu. Na kwanza jisio na kuonyezo na kwanza nanko hapa albalau jaa ala ittibai almadhahib hatta balagha ba'dhum annahu la yusalli khalfa al-akhar, yani iyo bala na imtihani yonte ipeto karka isa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam zonte kuwawe na kurasha madhhabu fulani, hata tukona madhhabu fulani hasali chinume cha madhhabu fulani, wa hata mtu fulani misali ka chinume che kasani hada hukhalifa madhhabu ya wakomele wantu lamna iyo wakomelo hufanywa katika dini ya Islamu. Isa tena iyo madhhabu hizo sio lamna iyo madhhabu ifanyiza, madhhabu ifanyiza chiwao wa yani wawafiqene ka amri, yani ka dalili takhtala chiwaye khalifile dalili tamlatila ay tamlatilo so kuwawe na kwa hada mitamrasha madhhabu iyo tu hata chiwaye khalife dalili iyo ni khalta lamna iyo muntu kuwaye nakfanya ni khalta sura tahadhara zaidi. Na kwanza na kwa hadithi hii faida imo alghadabu lillahi wa rasulihi, kukuwaye muntu chiwayo lasila amri ya Mujitu na mtume kuwayo shishkuwashtana yani shtana lamna iyo jisa Isa Ibn Abbas yani fanyizo. وقال أحمد، Imam Ahmad نقاد بن حنبل: عجبت لقوم عرفوا الإسناد وصحته يذهبون إلى رأي سفيان، والله تعالى يقول: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. أتدري ما الفتنة؟ قال: الفتنة الشرك، لعله إذا رد بعض قوله أن يقع في قلبه شيء من الزيغ فيهلك. Ya subhanallah, angala Imam Ahmad nakuhada ajibtu na kuyawata alajab, yani fi yani karka Qur'ani na karka Sunna ina maana nyingi. Awalan alajab yani chintu ikhalsishilo haisi maadamu haisi kanumake iwilo iyo yunsab ma yunsabu lillahi lamna iyo ajabu lamna iyo hakadro ko hado Mujitu wa ajiba jisio ni qalta muntu kwa ina kwa hada jisio kasana hada نوع لا ينسب إليه لأنه مستحيل Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa chintu haisi kanumake hiwo, yani Mujitu la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, takun chintu kharshiko ka Mujitu kuzimu nanti. Lakini hapa yani maana ajibtu iyo ajab yani kharaja shay'an an nadhairihi, nayo hado ajab chintu chuayo ila zile yani karka iyo jawabu za kufanywa yani an nadhairihi, yani mathalan chintu fanano nayo iwele chintu yani ajabu au mustahili ambayo ni chintu yani huyawatoa mtu chuaifanyize hado ajab مع العلم يعني المتعجب به nawe nayo ilmu ye jisa Mujitu subhanahu wa ta'ala hadi bal ajibta wa yaskharun hadi ajib rabbuna min shabin laysa lahu sabwa. Tabii hiyo yani maana ni karka taajib Allah subhanahu wa ta'ala. Aidha bimaana alistihsan, العجب huwa bimaana alistihsan, yani maana chintu sura kasana da Mtume sallallahu alaihi wasallam kade yu'jibuhu tayamun, Mtume sallallahu alaihi wasallam humpenda kuli chintu atayamun jiha yamini, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qila kadhalika aidan lima qila al-Imam Ahmad, yani hadithi yadhhabuna ila ra'yi fulan, mata yahdilo yani Ajibtu, yani wantu hulata yani iyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam henda hada shekhi fulani hadilojisi ila rai fulan, yani Sufyan, yani ila rai Sufyan ibn Uyayna au Sufyan ath-Thawri. Yani طيب kalmake hadile mujitu na kwa hada falyahdhar alladhina, ina tahadhari hapa, yani falyahdhar alladhina yukhalifuna, yani yarifuna yani amra Allahi wa rasulih, chiwaye na iwa amri ya Mujitu subhanahu wa ta'ala na amri ya rasuli, yuriduna, yani hulata iyo amri ya Mujitu na amri ya mtumewe henda ila madhhabu fulani, wa hada madhhabu fulani ndiyo hadijisio mutaina hadi falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, ay yukhalifu amri ya Mujitu na mtumewe, an tusibahum fitna. Fitna hapa ya shirku billahi, walfitnatu ashaddu min alqatl, Mujitu hadiyo. Idhan mukhalafatu shar, mukhalafatu yani amra Allahi washirku walbid'a, yani litarki alhaqi, kuwawe na kulata haqi, ima kuwawe na kufanya shirki ambo kufanya bid'a, kuwawe na kulata chintu cha haqi ya Mujitu subhanahu wa ta'ala faramilo, yani an tusibahum fitna au yani ila au yusibahum adhabun alim. Yani hapa nakonzani tena yani chiwawe lasile iyo adli na uhaqi, yani takuwa qalbiyo ile fasada ifasidishile qalbiyo. Tena haya hii nakonzani nanko zimo faida. Awalan alfaida yimo katika aya hii التحذير من الإعراض يعني عن السنة ومخالفة الشرك، شرك بالله في الطاعة. Chiwawe muntu lasile iyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na khalifile takuwaye fanyizo shirki katika taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwanza nanko hapa tahrimu tarki sunna nabii sallallahu alaihi wasallam wal i'radu anha, ni haramu muntu kwaye na kulata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na pamongo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam taala jawabu zingine kufanya bid'a na khurafati. Na kwanza nanko hapa tahrimu taqlid mimman tamakkana fi ma'rifati al-hukm bidalilihi, ni haramu nawe fanya taklidi kwawe mrasha madhhabu ya fulani nawe chiwawe kadirile kiwa hukmu na daliliye, haijuzu kwawe na kurasha madhhabu fulani. Na kwanza nanko hapa jawazu taqlidi mimman lam yatamakkan ma'rifatu al-hukm bidalilihi, muntu chiwaye hujuza kufanya taklidi kumrasha madhhabu chiwaye hakadiri kiwa hukmu na daliliye. Tena ataqlidu maana nini? Ittiba'u man qawluhu laysa hujja, hiyo ndio taklidi. Taklidi maana mimi kuamini mrasha Sheikh Imam Shafi'i mathalan, hiyo hada taklid. Yani mi qawli ya Imam Shafi'i sio hujja, Imam Shafi'i qawli wala Imam Ahmad bin Hanbal sio hujja, wala Abu Hanifa sio hujja. Qawli ya Mujitu na mtume ndio hujja. Mi tena kuwarasha awo au hada taklid, yani mina kumrasha muntu oyote mi sisi dalili la Qur'ani wala sunna, bas Imam Shafi'i namrasha oyo chiwaye ni muntu ni jahili haisi takadira kumrasha, ama chiwaye muntu qadira kiwa maarifatu yani dalili ya hukmu ya sunna ya kitabu na sunna haijuzi kwaye namrasha shekhi fulani. Na kwanza nanko apa ana al-aslu fi al-amri al-wujub, hiyo asli al-amri ya Mujitu amrilo na mtumewe huwa ni wajibu. Wakadhalika aidha anna al-i'radu an shar'i llahi sababun lizayghi walhalak, iyo muntu kuwaye na kwa baidi yani na iyo na sharia ya Mujitu subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya muntu kuwaye na kwa halaka na kwa halaka jisa Imam Ahmad hadilo atadri ma fi ashirku la'allahu an yaqa fi qalbi shay'un min az-zaygh fayahlak, kuwaye kuhalikika, yani kuwaye kuhalikika. Na kwanza nanko alhathu ala luzumi sunna wattiba'uha, yani muntu kuwaye ni wajibu kulazima sunna ya Mtume na kurasha Mtume sallallahu alaihi wasallam ya hadilo. Na kwanza nanko karka faida yimo karka hadithi qawli ya Imam Ahmad anna al-insana ya'rifu ittikhadha imaman yatba'uhu, kwa maadamu sulwai kumrasha chiwaye haisi ni jahili kumtala imamu kwaye wathiqi bihi kumrasha. Na kwanza nako anna al-insana muttabi'un lis-sunna, yani yarfudhu al-bid'a wa yakrah. Kwa insani lazima kwaye na kurasha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nakhkariha nakhkahata iyo bid'a nakhkiriha. Nanko anna tamassuku lisunnati nabii sallallahu alaihi wasallam yakunu qudwa wa imaman, yakurasha Mtume sallallahu alaihi wasallam yani ndiye kufanya kumrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfanya imamu ya Mtume kumrashaye Iyo ndio asli. Na kwanza nanko anna al-insan المتبع للسنة يكتسب الأخلاق النبي صلى الله عليه وسلم ويقربه إلى الله. Muntu chiwaye rashize sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam takuwa na kasbata akhlaqi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nako itamuingiza ndila ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, itamuonyesha. Na kwanza nako anna al-insan yakunu wasatan fi sayrihi ila Allah la ifratun wala tafrit. Kwa maadamu kuwaye wakati na wakati yani hafanyi la shirki na halati ya chintu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, mamurilo kuwaye ni wasat. Yani nakonza jiso nakonza. عن عدي بن حاتم أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول هذه الآية، يقرأ هذه الآية: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله، الآية. فقلت له يعني إنا لسنا نعبدهم. Tena Adi ibn Hatim kasize Mtume sallallahu alaihi wasallam nakusomo aya hii, اتخذوا أحبارهم ورهبانهم، أي اتخذوا اليهود والنصارى. Yani Adi ibn Hatim yani waliko Nasrani, waliko silimile na umri waliko matai silimile 140 sana, 140 sana waliko silimile file maka 8 yani wa 60 filo. Tena matai silimilo kasize Mtume sallallahu alaihi wasallam nakusomo aya hii, اتخذوا أحبارهم ورهبانهم, yani اليهود والنصارى, yani واتخذوا أحبارهم. الحبر yani معناه ni alimu, muntu alimu kulu hadwa الأحبار، والرهبان عابدي au النصارى yani washtalo maubadi yao, yani ndio hufanya tena yuhaliluna wa yuharrimun, ndio hufanya chintu halali na ndio hufanya chintu haramu. Kwa make matao kasize Mtume sallallahu alaihi wasallam nasoma aya hii hadi faqultu lahu inna lasna na'buduhum. Adi ibn Hatim ambaye Mtume si chuabudili wantu au maulamai na ubadi chuabudili. Kwa make Mtume sallallahu alaihi wasallam muzize, alaysa yuharrimuna ma ahalla Allah yani fatuharrimunahu, chintu cha Mujitu subhanahu wa ta'ala fanyizo halali wo hufanyo haramu, nani hufanya haramu si? Wayuhalliluna ma harrama Allah, chintu cha Mujitu subhanahu wa ta'ala fanyizo halali nawo hufanyo haramu, nawo nani hufanya haramu? Hade naam. Idhan chuawe chintu cha Mujitu fanyizo halali hufanya haramu na chintu cha Mujitu fanyizo haramu hufanya halali, nani humrasha kajawabu hizo? Hade naam, si hufanya jisio. Faqultu bala. Qala fatilka ibadatu, hiyo ndio waabudilowo maadama kumfanyizo chintu cha Mujitu fanyizo halali kumfanyizo haramu na chintu cha Mujitu fanyizo haramu ni kumfanyizo halali chimani kwa rasha, hiyo ndio ibada yinu na kuabudilo. Inna ta'ata almakhluqi yani ittikhadhan rabban, chiwawe mtiile makhluqu chintu cha Mujitu subhanahu wa ta'ala khalifilo, hiyo takuwani tena abudilile o makhluqu oyo. Kalumake tena yani Masih ibn Maryam yani ittakhadhu rabban, yani kakuwawa mtete yani Mtume Isa wamfanyize kakuwaye ndiye Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu hadi wa ma umiru fi at-Tawrat wal Injil yani illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din. Mujitu subhanahu wa ta'ala amri kwao na kuabudila Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hapa tena fi at-Tawrat wal Injil yani alla ya'budu illa ilahan wahidan la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Hapa tena nikana tanzihun lillahi subhanahu wa ta'ala. Tena na kwanzani tena yani kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mataye bayinilo kakwa maadio lasna na'buduhum, yani yaksudu at-taqarrub bil ibada as-sujud, yani toshani kakwa iyo ibada bas kuwawe na kena msujudila o alimu o abidi na msujudila, hiyo tunakutosha ibada. Ibada soto lamna hiyo yo peke hata chiwaye khamulile chintu cha Mujitu subhanahu wa ta'ala fanzu halali khayo fanzu haramu mtiile ambo aksi dhalika, hiyo ni ibadatu, ni ibada ya Mujitu. Alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin, Mujitu hadi subhanahu wa ta'ala. Isa tena kwazani athari hii mufaida. Awalan anna ta'ata al-makhluqi fi at-tahlil wat-tahrim wat-tashri' ibada, yani chiwawe mtiile makhluqu chintu cha Mujitu fanzo halali fanzo haramu, ambo aksi ya dhalika chintu cha Mujitu fanzo haramu fanzo halali ni kuwa ni kana maabudililo mtu oyo. Na kwanza na hapa bayanu dhalali al-ahbari war-ruhban yuhilluna ma harrama Allah wal aksu dhalik. Kakwa na kwanza hapa kakwa bayan na kubayina kakwa au al-ahbari war-ruhban ni wantu dhalal ubasha wantu kasanada kufanya chintu cha Mujitu subhanahu wa ta'ala haramu fanzo haramu fanya halali au al-aksu.
Na kwanza nanko athbatu shirki alyahud wan nasara, kakuwa mashirki ya Yahudi na Nasara ni lamna iyo jisa Mujitu subhanahu wa ta'ala bayinilo karka aya hii. Na kwanza nanko anna ta'ata alulama wa ghayruhum fi taghyiri ahkami llahi min ashirk, chiwawe watiile ulamai, yani ambao wingine geba na umarai wabadilile hukumu ya Mujitu ni karka shirki billahi jalla wa ala fi taa. Na kwanza nanko anna at-tahlil wat-tahrimu haqqun lillah, chintu cha Mujitu alhalalu na alharamu ni haki ya Mujitu, ndiye hufanya chintu halali na ndiye hufanya chintu haramu. Na kwanza nanko hapa ta'atul makhluqi fi ma'siyati alkhaliq ibadatan lahu, ya kumtia makhluqu kumasa Mujitu ni kana maabudililo makhluqu oyo. Na kwanza nanko hirsu sahabati ala alilm, na kwanza masahaba jisawo pendo kubarata ilmu. Uday ibn Hatim sualete Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwanza nanko hapa mashru'iyati at-ta'lim al-jahil, muntu chiwaye jahili haisi hubarshowa isa Uday waliko jahili haisi kakwa lamna hiyo ni ibada, wamake Mtume sallallahu alaihi wasallam barshiza kakwa hiyo ni ibada. Na kwanza nanko hapa wujubu al-istifsari ala ahli al-ilmi mimma khafiya hukmuhu anil insan, ni wajibu muntu kuwaye na kumsualata ahlul ilmi chiwaye chintu haisi ikarshishile na hukmu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwanza nanko hapa dalilu dhammu taqlidi mimma qadara ala al-ijtihad, haijuzu muntu kuwaye na kum yani kalida muntu na kumrasha muntu naye chiwaye na qadira kufanya ijtihadi, yani katika hukumu ya shar'i haijuzu kuwaye na kufanya taklidi, lianna taqlidu ni lamna mbili yo taqlidu yani jaizu fi halain, yani lamna mbili hujuza muntu kuwaye na kufanya taklidi. Awalan chiwaye ni muntu ami haisi maarifatu alhukm shar'i binafsihi, hakadiri kiwa maarifa hukmu ya shar'i binafsihi, o huwaye ni wajibu kuwaye na kufanya taklidi kumrasha ahadul ulama. Lamna ya pili chiwaye muntu yani sualeta suali fauriyan na ntana wakati kuwaye na kenda kubahitha kumera jawabu, yani hapo hunayo hujuza kufanya taklidi inawe usulu dini au far'ihi, yani hiyo haidibichintu hujuza kasana hada jisa hadilo yani wa kullu ma yutlabu fihi jazmun faman'u taqlidin bidhaka hatmu, yani kulli chintu hutulubuwa kwa muntu tala yani tala ije hukumu ya shar'i, yani hureboa taklidi, yani hiyo huwa ni wajibu kwa aina kureboa taklidi, li'annahu la yaktafi bidhanni lidhulhija fi qawli ahli alfanni, wa qila yakfi الجزم إجماعا بما يطلب فيه عند بعض العلماء، فالجازمون من عوام البشر فمسلمون عند أهل الأثر. Au wantu yani العام البشري yani ni muslim chiwawe wamqalidile ahad العلماء. تقليد نوعان: تقليد عام يلتزم الإنسان في مذهب معين، yani kwaina mqalida yani iyo am, yani ayi muntu chiwaye mqalida taqlid, hada taqlidu am, yani chiwaye na kulazimisha nafsi mita kwa madhhabu fulani, madhhabu fulani yaye takuwa hado ni halali, takuwa ni halali kakaka, chiwaye yaye takuwa hado ni haramu, takuwa ni haramu. Ye qasdie mathalan isa takurasha madhhabu ya Shafi'i tu bas, madhhabu ya Shafi'i chiwaye hade chintu ichi ni halali, takuwa ni halali kaka, chiwaye hade ni haramu, takuwa ni haramu. Iyo haijuzi lamna iyo kasani hada ni kana we iltizamu mutlaq, kana mfanyizo Imamu Shafi'i ni kana Mujitu na Mtume haikhalifowi kauliye faizi lamna iyo muntu chiwaye nafanya taklidi haijuzi. Taklid lamna iyo aman, yani yaltazimu al-insanu madhhabu muayyan بأخذ برخصه وعزيمته في جميع الأمور، هذا لا يجوز على القول الراجح. كسنة هذا لما فيه الالتزام مطلق لاتباع غير النبي وغير الله سبحانه وتعالى. Yani ni kana fanyizo nafsio namrasha shokwa Mujitu na Mtumewe wena kuona madhhabu ya Shafi'i, ya Shafi'i ayto kwa toto ndio yiko haimkusu chintu mila Qur'ani wala Sunna. Hiyo ni khalta lamna hiyo kwa mtu nafanya ni khalta. Lamna ya pili taqlidun khas. Taqlidun khas yani kuwawe nakhtala qawli muayyan, yani kaka madhhabu fulani, هذا يجوز إذا عجز الاجتهاد. Muntu chiwaye qadir kufanya ijtihadi hujuza kuwaye nakhtala yani madhhabu muayyan. والمجتهدون yani au wantu mujtahid, wantu mujtahid yanqasimuna ila aqsam, wantu au qad mujtahid yani nao ni qismu nyingi. Ya kanra mujtahid mutlaq, yani muntu ndiye hulangalo dalili, yani yastanbitu al-ahkam utumu al-ahkam jisa isa madhahibu al-arba'a wa nahwihim, yani wako madhahibu al-arba'a na wengineke kada Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wonte au hada mujtahidun mutlaq yani. Walamna ya pili mujtahidun baina al-madhahib, wantu hufanya ijtihadi kati ya madhhabu nranike, yani chiwawe wafikile dalili utala Yani kana Imamu Nawawi isa wa Ibn Qudama, Ibn al-Qayyim au hado yani mujtahiduna baina almadhahib. Lamna ya tatu mujtahidun fi almadhhab la yakhruju fi nafsi almadhhab, yani halawi bakar kama madhhabu hiyo jisa isa sahibu al-Insaf wakadhalika Majd ibn Taymiyyah au hawalawi katika madhhabu. Lamna yani min mujtahidun fi babin min al-abwab al-fiqh, yani naye katika bab min abwab al-fiqh mujtahid nayo hiyo ni lamna. Yani lamna ya tano mujtahidun fi masail min masaili alfiqh mithla at-tahara mathalan, hiyo nayo ni katika ma mujtahid wengine. Lamna hiyo wako min almujtahid. Sababu hii imalize ka hapa isa shaktala babu ya pili biidhnillah inshallah tutakanzo.